Roho huiba watoto, tunashika zile nyota huibiwa za watoto. Nyota ya watoto huwa very strong, na wapewa jerabu hupenda kuchukua hiyo. Tunalaani vitendo za sacrifice kwa watoto. No more sacrifice in Jesus name. Wigo za watoto tumekamata katika jina la Yesu Kristo. Kila uncle ametarget watoto wako, kila auntie ametarget watoto wako, kiboko kimkamate. Hata wale tuko na wao nyumbani na wako hapa, ninaweka ulinzi kwa jina la Yesu. Yeyote ametarget watoto wako, awe ni uncle, awe ni jirani, right now.
Basi tikisa hiyo wifi, chunguza kama wewe angalia hizo taa kama zinawaka. Hata vile mnakimbia hapo haraka hivi.
Inua mikono yako juu. Every spirit targeting our children, we command it to lose your grip now. We command it to lose your grip now.
Wewe angalia hizo taa za wifi.
Inua mikono yako juu. Hata wewe ni mtoto wa mtu, yeyote ametarget mama yako kupitia wewe, yeyote ametarget baba yako kupitia wewe, ati wakuumize kwa sababu ya mama yako anakupenda, kwa sababu ya baba yako anakupenda. Hiyo kichapo ametayarisha, apigwe na hiyo mwenye, apigwe na hiyo mwenye. Utaumia kwa jina la Yesu. Mama yako hatalia, baba yako hatalia. Kuna watu mko na mabrothers na wako ushago, ninaweka ulinzi right now. Yeyote ametarget ndugu yako, kiboko cha uchungu. Yeyote ametarget sister yako, kiboko cha uchungu. Wapigwe na madhabahu, wapigwe na madhabahu. Hakuna kifo itatokea kanyuma pale, hakuna kifo itatokea. Right now, watoto wa mtu walindwe. Ninaweka ulinzi, ninaweka ulinzi ndugu zako na dada zako na familia yenu, ninaweka security. Nashika huyo auntie, nashika huyo uncle, ako na kijicho, apigwe na madhabahu, apigwe na madhabahu. Huyo jirani ako na kijicho, fire kwa kona za, fire kwa kona za,
In Jesus name. Kaa nyuma. Inua,
Shika watoto mkono moja, inua mkono wako juu. Wanasema wanaua wasiostahili kufa, wanaacha hai ambao haipasi kufa. Yeyote amebadilisha picha ya mtoto wako, yeyote amechukua uhai wa mtoto wako akaweka kwa mtoto wake.
I reverse it now in the name of Jesus. I reverse it now in Jesus' name.
As a prophet of God, I reverse it in Jesus' name. Uhai wa watoto urejeshwe, uhai wa watoto urejeshwe. Receive it in Jesus' name. Nyota za masomo zirejeshwe kwa jina la Yesu. Nyota za kwenda ng'ambo, nyota za mainjinia, nyota za mapilot, nyota za watu wakubwa. Watoto watanunua magari, watoto watajenga manyumba, watoto watajenga mabarabara. Yeyote anakaribia watoto wako, aibe nyota ya magari, aibe nyota ya injinia, aibe nyota ya pesa, pigwa na moto leo, pigwa na moto leo, waanze kupigwa. Kuna auntie amejificha nyuma ya sura ya watoto wako, kuna uncle anatumia sura ya watoto wako, anajiongezea maka, anashikwa anapokonywa, anashikwa anapokonywa, anashikwa na ndio hiyo, baba, shika, ndio hiyo, ndio hiyo inatoka. Kama wapigwe ushago, wapigwe ushago. Kila nyota ya watoto ambayo imeibiwa narejesha mara saba. Watoto wapate hekima, watoto wapate akili. Pokea, ndio hiyo. I release now.
Wakamuona Bwana Yesu akiwa mdogo, wakaiba nyota yake.
Yeyote ameibiwa nyota yake kama Yesu Kristo, walijaribu
kuchukua nyota ya Yesu yako na watoto wako, inarejeshwa. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Mateso haya Yesu, mateso haya Yesu.
Achilia watoto wako
warudi wakae chini.
They are blessed in Jesus' name.
Inua mikono, nafungua anga ya fedha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavuja kila manyungu ya umaskini right now.
Roho za madeni, roho za madeni,
roho za madeni, uchawi na ufukara, we command you to come out now. We command you to come out now. Roho ya ufukara
inatoroka saa hii, inatoroka saa hii. Inua mikono juu. Santa da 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 da.
Kuna maroho inatoroka, iache mikono yetu, tubaki tukiwa salama. Yeyote alibadilisha nyota ya pesa yako akawekea kwa majirani, akaweka kwa
watoto wake, right now anapigwa by fire by force. Mikono inabarikiwa, pokea.
Mikono inabarikiwa, pokea. Biashara zinakuamuka, utaanza kuona manufaa katika jina la Yesu. Hiyo ni anga ya pesa inaachiliwa, anga ya kazi. Wale wameweka makaratasi, ninarejesha kazi. Wale wameandika application, ninarejesha return in
Jesus name. Oh, inua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba msaada wako kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name we pray. Sema amen. Tafuta mahali pazuri uketi.